Hii ni kampeni ya ambayo ni ya kinga tiba kwa magonjwa ambayo zamani tulikuwa hatuyapi kipaumbele. Magonjwa ambayo alikuwa kipaumbele tuliona kama hayana madhara, lakini kumbe yana madhara na yanamdhoofisha mwananchi, anashindwa kufanya kazi zake za maendeleo. Magonjwa hayo ni yapi? Ipo ile minyoo ya tumbo, kuna ile matende na mabusha, na kuna kichocho. Haya ni magonjwa ambayo watu walikuwa hawayapi kipaumbele, wakiamini kwamba ni magonjwa mepesi mepesi, au wakiamini kwamba ni magonjwa ambayo hayana madhara kwa mwanadamu, lakini kumbe yana madhara makubwa sana. Ni magonjwa kama magonjwa mengine. Kwa hiyo kampeni hii imeanza mwaka 2013 wakati tunafanya, na kwa Temeke inaonekana kwamba zaidi ya asilimia 80 watu wana magonjwa hayo ambayo hayakuwa na kipaumbele. Sasa basi, kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zilizofanywa, inaonekana kwamba magonjwa haya yameonyeshwa kwamba yapo. Kwa lengo la kikao chetu cha leo, lengo chetu cha leo ni kutaka tuweke utaratibu kuhakikisha kwamba hawa wanakwenda kufanya kazi ambayo itakusudia, ambayo kampeni inayo tarehe 15 mpaka tarehe 20, lakini imelenga kwa watu wenye miaka 5 na kuendelea. Hawa wote wanatakiwa wapate dawa ya kinga ambayo miaka 5 na kuendelea, kama nilivyosema, ni almost asilimia 85 ya wanatemeke wanatakiwa wapate dawa hizo za kinga. Na tuna vituo 161 viko maeneo mbalimbali, kwenye zahanati, vituo vya afya, hospitali ya kwetu ya ZKM na hospitali ya rufaa ya Temeke, lakini vile tutakwenda kwenye makazi ya wananchi, tutakwenda kwenye baadhi ya ofisi za serikali ambazo haziko mbali na vituo vya afya. Zile ofisi ambazo za serikali ambazo ziko mbali na vituo vya afya, mbali na hospitali, na kwenye tutafika kwa taratibu ambao umepangwa na manispaa yetu. Kwa hiyo vile vile tunategemea, na hapa sasa ndio niombe, na ndio maana uwepo wenu hapa, niombe sana sisi kama wajumbe wanakamati, baada ya kutoka hapo twendeni tukatoe matangazo. Ndio maana kamati hii ina wajumbe kutoka makanisani, tuna wachungaji wa padre, tuna watu, tuna shehe kutoka msikitini. Kwa hii itabidi ifanyike kikamilifu, lakini vile vile yako maeneo mengine ya makazi, stendi, kote kutapita kuhakikisha kwamba kampeni hii itafanya. Sasa baada ya kusema hayo, niombe wananchi wote wa wilaya ya Temeke wajitokeze kupata kinga hii tiba. Kama nilivyoelekeza, tutatoa kinga hii tiba kwenye stendi, tutakwenda kambi za jeshi, tutakwenda kwenye makazi ya watu, itafanyika kwenye zahanati zote, vituo vyote vya afya. Kwa hiyo wananchi, pale utakapoona wewe ni jirani, tafadhali nenda ukapate kinga hiyo. Na hata kama utakuwa umekuja Temeke kwa bahati unasafiri, kama uko stendi, wewe uko stendi, pata tiba yako, ili utakapokwenda kusema nishapata ndani ya wilaya ya Temeke. Kwa ni kinga muhimu, ni kinga ambayo tusiipuuze. Naomba sana wananchi wote wajitokeze kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 20 kwenye vituo nilivyovisema, ili uweze kupata kinga hiyo, kinga tiba ya magonjwa hayo.